Jina kawaida ni profesa Bungoma County. Nimeishi, nimekaa nje sana kwa muda sana, mpaka nimeona hapo nje ni kubaya. So I want you guys to know, muelewe kabisa.
Nakuja sahi.
Mimi ndio profesa Bunge la Wananchi Jacaranda. Nataka kusema hivi, kuambia Wakenya msikie kuanzia leo. Kuna nimeona kijana mwingine anaongea hapa, anaongea vitu zenye mimi sioni zina make sense. Kwa hiyo kutuambia mambo ya SALASYA, sisi kama Waluhya kutoka mkoa wa Magharibi Western, mtu kama SALASYA sasa ni nini? Hiyo mnatuambia kitu gani? Hakuna mtu kama SALASYA, sisi hatutambui bwana. Sisi tunatambua Sifuna peke yake sasa hivi anatembea Western. Hao ndio watu sisi kama mkoa wa Magharibi tunaangalia. Sifuna ndiye anaenda kuwa rais wa nchi.
Orengo.
Na mimi nimesema mpende msipende, na hii uchukue uende waandike chini.
Yes, profesa amesema.
Chukua hii notice uende waandike chini.
Orengo de facto.
Tutakumbushana mwezi wa 8 coming year, next year.
Serious.
Sifuna anaenda kufanya kazi na Stephen wa Musyoka Kalonzo.
Orengo.
Upende usipende, Kalonzo atakuwa hapo ndani, hatuwezi muacha.
Orengo ndio party leader. Presidential candidate.
Hatuongelei mambo ya party leader, anaongelea president.
Orengo.
Wewe toka nyuma yangu. Sasa ile kitu nakwambia, upende usipende, Mkenya wa kawaida, hali ya maisha imekuwa ngumu sana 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 sana. Tusidanganyane bwana, nyinyi majamaa zenu ambao mnaimba tu tamu hapa. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana na imeletwa na hii serikali yenye iko saa hii. Wacha kusimama hapa Jacaranda unatuambia two term. Two term ya kwenda wapi? Two term na wewe mwenyewe mtoto amekwama kwenda shule. Unatuambia two term ati affordable house, affordable house, ati tupee Ruto nafasi juu ya affordable house. Affordable house ni kusema nini bwana? Affordable house hiyo haitusaidii mahali popote. Hiyo ni wewe. Ni wewe mwenye una support mambo ya affordable house. Upende usipende, sisi hatuwezi support hii mrengo ambayo inaenda kulead watu mahali ambapo ni pabaya. Timu Linda Wananchi ndio timu inaenda kukomboa nchi. Upende usipende, na uchukue hizi notes kuanzia leo. Timu Linda Wananchi ndio inaenda kuokoa hii nchi, na tumejipanga. Hapo ndio tuko na hatutoki. Hapo ndio tuko na hatutoki. Namba 2, nimesikia mtu anaongea hapa mambo ya watoto shule. Mambo ya nidhamu imeleta shida sana hapa Kenya. Na hiyo mimi nataka kuongea tu waziwazi kwamba hiyo tunalaumu sisi wazazi. Mimi nataka kuambia huyu president wenu, hata kama mimi siko na yeye, nataka kusema namna hii. Rudisha vitu zinaitwa cane, viboko zirudishwe shule. Viboko zirudishwe shule kulingana na mwingine hapa naona hakuenda shule vizuri, anaongea, anatoa matamshi ambayo impeleki mahali. Ako na shida ya kuelewa, ni viboko. Sio viboko. Kuna wale ambao walipitia kwa dirisha wako wa shule, so muwasaidie. Mimi nataka kusema hivi, wananchi wa kawaida, kulingana na hali ya maisha, mimi nataka kuambia tu for free. Viboko sifanye namna gani? Sirudishwe shule. Mambo ya kusema ati mtoto wangu amechapwa, ati sasa tunaenda kushikana tunapelekana mpaka kwa chief. Hiyo bwana tuondoe. Sisi nakumbuka wakati wetu, mimi kama profesa, hizo early 90s tukiwa shule, nakumbuka ulikuwa ukifanya mchezo tu kidogo, ile cane ambayo unapata mwalimu alikuwa anakuchapa tu na hakuna mahali unampeleka. Lakini saa hii nyinyi, mtu akiguswa tu, mtoto wa mtu akiguswa tu hapa nje, tunaanza kushikana mashati. Tunaenda kuuliza huyo mwalimu ni alichapa aje mtoto wangu. Na hiyo ndio kitu inaleta shida. Hiyo ndio kitu inaleta shida. Saa hizi unapata tuko na hali ambayo unapata watoto wanachoma mpaka mashule. Watoto wanafanya strike kila wakati, kila wakati. So Ruto, ambia hiyo kamati yako, viboko sirudishwe shule. Hao watoto wachapwe sana, wachapwe sana. Na mzazi mwenye atakuja kulalamika kwa mwalimu ati amechapa mtoto wangu, huyo mzazi wewe deal na yeye polepole tu, polepole. Hiyo naye mimi sitaongea. Viboko sirudishwe shule na timu Linda Wananchi, hiyo ndio inaenda kuchukua president, mpende msipende.
Asante.